Karibu Tuzo Online.
Hear a word from you. Anything that you would love to tell them, please, you may stand here.
Asante sana.
If you can speak Swahili, fine.
No, Swahili. Away, I say away. No, I'm very happy, very proud, and thank you very much for this occur. And I think if all Tanzania can be happy, this is our goal. These guys, the players, they give everything. They fight in a lot and they show another image. And I think we put Tanzania in the big map of African football. Karibu sana.
Thank you so much. Hakuna matata. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Miguel Gamondi, mwalimu wetu wa
Kuipokea ndio anawasili sasa wana michezo wetu Mashujaa. Tuwashangilie tafadhali, naomba tuwashangilie tafadhali kwa makofi. Wetu ndio wanawasili sasa hivi uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wetu wa ndege hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakiwa na hamasa na bashasha hali ya juu. Namwona rais wa TFF hapa Wallace Karia, naye amekwisha wasili na timu yetu, wachezaji mbalimbali. Ya, naomba sasa kikundi cha ngoma kiendelee na burudani kwa dakika chache, baada hapo tutaendelea. Halo. Hapo kwenye mashine ya maiki hapo watu wasiguseguse hapo. Shughuli imeanza. Naomba utaratibu ufuatwe, utaratibu ufuatwe ili mambo yaende vizuri. Wachezaji mizigo yao ipokelewe, ipelekwe kwenye gari ambalo limeandaliwa, alafu warudi hapa kwa ajili ya kuendelea na program. Naona wengine wanaondoka, wanakwenda mwenye, warudi hapa. DJ, asante sana. Waandishi wa habari tunaomba mje hapa mbele tulikokubaliana. Muda wa kuongea na wachezaji waweze kurudi nyuma hapa alipokaa viongozi ili kusudi shughuli yetu ianze. Naomba wanaohusika tuharakishe wachezaji wetu mizigo yao ipelekwe kwenye gari ambayo limeandaliwa, waweze kurudi hapa tuendelee na programu zetu. Kikundi cha ngoma tuendelee. Waandishi wa habari tunajua mna hamu kubwa. Asante. Asante sana. Muda sio mrefu tutamkaribisha hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni. Wafanye haraka kuwapanga ili kusudi tuondoke hapa tumalize, tulizingatie sana ili tuendane Na muda na jinsi tulivyopanga tukamilishe zoezi letu. Kama kuna utaratibu umewekwa ufuatwe, ili wana michezo wetu wajipange waweze kuonekana. Asante sana. Basi naomba nimkaribishe katibu mkuu ili kusudi aendelee na utaratibu.
Asante sana. Tanzania oye! Taifa Stars oye! Wataweza? Wanatuweza? Wamekiona hawajakiona? Wameiona shughuli ya Tanzania hawajaiona? Samia oye! Sasa ndugu zangu, ratiba yetu hapa uwanjani ni fupi sana. Leo tumekuja kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wetu ambao walikuwa Morocco katika mashindano ya AFCON mwaka 2025 ambayo yamekwenda mpaka 2026 na wameandika historia ya kwanza kwa nchi yetu kuingia katika hatua ya 16 bora ama hatua ya mtoano. Tuwapigie makofi mengi sana Taifa Stars. Naombeni sana kwa kifupi, hapa ni uwanjani, pana shughuli za wasafiri, tusingependa kuzitinga. Tumeongozana na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Waziri, naomba wapungie mkono. Kabudi oye! Tumeongozana na Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Chalamila oye! Tumeongozana na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA, naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mwana FA oye! Tumeongozana na waheshimiwa wakuu wa wilaya, tufupishe utambulisho. Tunaye mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkuu wa wilaya ya Kigamboni, karibuni sana. Wako wapi wakuu wa wilaya? Hawa hapa, asante, asanteni sana, tunawashukuru sana. Lakini pia tunao viongozi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB, karibuni sana Bodi ya Utalii. Tunao viongozi kutoka Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF wakiongozwa na Rais ndugu yetu Wallace Karia, karibuni sana TFF. Asanteni sana. Tunaye kiongozi wa msafara kakangu Dr. Suleiman, karibu sana. Huyu ni rais wa ZFF, tumpigie makofi mengi sana. Lakini tunao wachezaji wa timu yetu ya taifa wakiongozwa na captain msaidizi ama kaimu captain, tunaye ndugu Bakari Nondo MWAMNYETO. Unstoppable. Wameisoma wajaisoma, walikwama wakukwama, kisiki sio kisiki, ukuta wa Yeriko sio ukuta wa Yeriko. Asante sana Bakari na wenzako wote, lakini pia tunaye mwalimu wa timu, mwalimu wetu mahiri kabisa ambaye saizi wanamsaka kwa tochi, anaitwa Miguel Gamondi. Thank you so much, coach. Huyu tungemwimbia ile hakuna matata, oh tatata tatata tatata. Mtoto kautaka, anataka mtoto kautaka. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, hapa kwa kifupi kabisa, hatua ya kwanza tungependa captain wa timu kwanza awasalimu wachezaji. Tutakuwa na salamu fupi fupi sana zisizozidi dakika 2 ili tuweze kuondoka eneo hili haraka. MWAMNYETO uko wapi? Anataka anze hotuba, tumsikie kwanza hotuba.
Jamani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini pia tunashukuru kwa sapoti yenu wa Tanzania. Tunashukuru TFF, tunashukuru benchi letu la ufundi, tunawashukuru pia serikali yetu kwa sapoti kubwa ambayo imetuonesha na mama yetu kwa kutuletea ndege hii, kwetu ni kubwa sana. Lakini pia ningependa kuwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuacha shughuli zao wamekuja kutupokea, na kingine sisi kama sisi tumefurahi kufika salama, tunawapenda sana.
Asante sana. Bakari Nondo Mwamnyeto anasema inatosha, kakaka amezungumza na sisi tunakubali. Hii hapa hii, jamani, mnaona hii MVP ya Msuva hii. Asante Msuva, naona unapenda kuwafunga, Wanataka unyanyue kidogo.
Anyanyue kidogo tu.
Asante sana, basi tunashukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe.
Taifa Stars oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu wana michezo, ndugu zangu waandishi wa habari, wachezaji wa timu ya taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa dakika 2 na mimi nataka kuzitumia kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kabla ya Mheshimiwa Waziri, lakini niseme jambo moja tu. Wakati tunakwenda kwenye mashindano haya ya AFCON 2025 kule Morocco, malengo yalikuwa mawili. Kwanza, ilikuwa ni mara yetu ya nne kushiriki mashindano haya kwenye hatua hii na tulikuwa hatujawahi kushinda hata mchezo mmoja. Lakini kubwa, mashindano yote matatu yaliyopita ambayo tulishiriki, tulikuwa hatujawahi kuvuka hatua hii ya awali. Kwa hiyo hili ndo lilikuwa lengo kubwa, lakini malengo yalikuwa mawili. Sasa lengo kubwa ambalo tulikuwa nalo ni kupita tupate kushiriki hatua ya 16 bora, na nafasi hii tuliipata. Taifa Stars oye! Vijana wetu waliupiga, na kwa mara ya kwanza tukiwa hai tumeona kwa macho yetu vijana hawa namna ambavyo walitendea haki bendera ya taifa hili la Tanzania na kuweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye 16 bora. Na 16 bora zenyewe kama ingekuwa haki bin haki, saa hizi pengine tungekuwa tunaongelea robo fainali. Sema ndio tukaletewa utemi tukawekewa na mamisuli kidogo, lakini ndio mpira siku zote unakuwa na makando kando. Lakini hata hivyo ni ishara nzuri kwa vile tunakuja kuandaa AFCON mwaka 2027 na tumeona kwamba timu yetu inaweza kuprogress. Kwa hiyo si tu kama waandaaji, lakini pia kama washiriki tutakuwa washindani na sio washiriki tu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza timu yetu na niwakaribishe tena nyumbani. Hamna deni na sisi, mmefanya lile tulilowatuma, mmeiwakilisha bendera yetu vilivyo, na kila mtu anajivunia nyinyi, akiwemo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana aliweza kutoa ndege iende ikawaokote wanaye na kuwarudisha nyumbani. Taifa Stars oye! Naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili aweze kuongea na umati huu wa wanamichezo. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Palamagamba Kabudi, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumeungana na wizara na tumeungana na nchi kwa ujumla kwa uhamasishaji mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapongeza sana vijana wetu wote wa Taifa Stars, na naomba tuwapigie makofi mengi mengi kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya. Nafikiri ninyi nyote mliangalia michezo, lakini nimeona namna ambavyo nchi ya Tanzania imejitangaza yenyewe ndani na hata nje ya mipaka ya Afrika. Na kwa mantiki hiyo, Profesa, waziri wetu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, nikuthibitishie mambo yafuatayo. La kwanza, tunafahamu kwamba mwaka 2027, yaani mwakani, Tanzania au Dar es Salaam kwa ujumla tutakuwa pia ni wenyeji wa mashindano haya ya AFCON. Sisi Dar es Salaam tumejipanga kwa mambo yafuatayo. La kwanza, hivi ninavyozungumza tumetuma kikosi kazi maalum pale Morocco kwenda kujifunza namna wenzetu walivyoandaa mashindano haya, wakisaidiana pia na kikosi maalum kutoka wizara inayohusika na masuala haya. Na sisi katika mkoa wetu, ndugu yangu Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke, amekwenda kutuwakilisha ama kuniwakilisha na mimi ili tupate maarifa ya namna ya kuandaa mashindano hayo. Lakini jambo la pili, mnafahamu kwamba amani katika kila jambo ndio msingi wa kila jambo, na kwa mantiki hiyo, jambo la pili la muhimu, sisi kama wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunajitahidi na tutahakikisha kwamba amani inalindwa ili mashindano haya makubwa na muhimu kwa uchumi wa Afrika, uchumi wa Tanzania yasiweze kutetereka. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Profesa Kabudi, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba akae mkao vizuri, akiamini kwamba wapo vijana ambao watafanya kazi hii muhimu ili kuhakikisha taifa letu na mkoa wetu unasonga mbele. Na jambo la tatu, mnaona kwamba kuna miundombinu kadhaa inaendelea kutengenezwa zikiwemo barabara na mambo mengineyo. Nataka niwathibitishie kwamba tumeshajipanga na wawekezaji kutoka private sector kuendelea kujenga hoteli maalum na za nyota 5 Ili wale wageni wote watakaofika na hasa mwaka 2027 wasihangaike katika masuala ya malazi, wasihangaike katika masuala mengine yoyote yanayohusiana na masuala hayo. Na barabara zote ambazo leo mnaziona, wakati fulani wageni wengi wakija huwa tunafunga. Nataka niwathibitishie mwaka 2027 hakuna barabara itakayofungwa kwa sababu miundombinu hii mingi itakuwa imekwisha tengenezwa ili kuweza kuaccommodate ujio mkubwa sana wa wageni wanaotoka nje ya taifa. Na mwisho, wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba tuendelee tena kuwaunga mkono Taifa Stars. Mliwahi kuona sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa tukitoa zawadi za hapa na pale kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo inapofikia hatua hiyo, tujitahidi kutoa zawadi ambazo pia zinaleta hamasa kwa wachezaji wetu. Mheshimiwa Rais anafanya hivyo, wizara inafanya hivyo, wadau kutoka sekta binafsi wanafanya hivyo, TFF wanafanya hivyo, na sisi pia tujiunge mkono kufanya namna hiyo, kwa sababu michezo ni uchumi, michezo ni utalii, michezo ni afya na mambo mengine namna hiyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.